Kutaja mapungufu ya mtu ni katika mambo ambayo kwamba yanaingia katika istihza na katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaharamisha mambo hayo. Lakini kabla sijaenda mbele, nitataja jambo la kwanza ambalo kwamba mtu akilifanya jambo hilo, akilidharau jambo hilo, akilifanyia istihza, mzaha jambo hilo, basi moja kwa moja atakuwa amekufuru, ameshakuwa kafiri mtu huyo. Alistihza'u bi shay'in min dini llahi wa rasulihi au thawabihi au iqabihi kufrun. Istihza, kudharau, kucheza shere, kumcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcheza shere Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kudharau dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kudharau thawabu za amali yoyote iliyo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kudharau thawabu yoyote iliyomo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufrun. Huu ni ukafiri wa moja kwa moja. Huku ni kumkanusha Mwenyezi Mungu na kumkanusha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yatakiwa tufahamu ya kwamba al-istihza'u bi shay'in min dini llahi kufrun, kudharau jambo lolote katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima amali ya aina yoyote, ima amali ya sunna au amali ya dhikri au amali ya aina yoyote ya sadaqa au amali ya faradhi, amali yoyote iliyomo ndani ya dini ya Kiislamu, Muislamu ukiidharau amali hiyo, moja kwa moja utakuwa umekufuru, utakuwa umeingia katika kufuru, utakuwa umemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemkanusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wewe utakuwa ni miongoni mwa makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaelezea makafiri, anasema kuwaelezea munafiki, na sifa hii ya kudharau kitu katika dini ni miongoni mwa alama za unafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wala in sa'altahum, na kama utawauliza hao makafiri, endapo utawauliza hao munafiki, la yaquluna, watasema kukuambia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna kunna nakhudhu, hakika sisi tulikuwa twaingilia katika kucheza shere, sisi tulikuwa twazichezea shere aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twazifanyia mzaha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twazifanyia upuuzi, twaziona si chochote amal za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa tuichezea nini? Ndiyo munafiqin, ndiyo maneno ambayo kwamba wanamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia kunna nakhudhu, sisi tulikuwa twaingilia katika kucheza shere, wanalabu, na tunafanya mzaha, tunacheza, tunaona haya ni mambo ya kawaida, aya inateremshwa, sisi tunaona kawaida, Qur'ani inasoma, sisi tunaona kawaida, twadhihirisha imani huku tumeficha ukafiri, tunaona kawaida. Nal'ab, tumekuwa sisi tumeingilia katika kucheza shere na kucheza. Qul, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema ewe kuambia hao munafiki, abillahi, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mmekuwa nyinyi mwawacheza shere, mwamcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwamfanyia mzaha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwamfanyia mzaha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'tadhiru. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelee kuwaeleza kwamba msitoe udhuru kuhusiana na batili zenu, kutokana na uovu wenu mnaofanya, msitoe udhuru. Qad kafartum, hakika nyinyi tayari mmeshakufuru, mmeshakuwa makafiri, mmeshakanusha aya za Mwenyezi Mungu, mmekanusha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada imanikum, baada ya kuamini kwenu.
Mlikuwa na imani lakini sasa hivi sasa mmeshakufuru, mmeshakuwa makafiri, mmeshatoka katika dini ya Kiislamu. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wa idha alima min ayatina shay'a ittakhadhaha huzwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na pindi wakijua katika aya zetu chochote, wakijua jambo lolote katika aya zetu sisi tulizoziteremsha, basi ittakhadhaha huzwa, wanazifanyia mzaha, wanakifanyia mzaha. Hawa ni munafiqin. Kwa hiyo kucheza shere, kudharau, kufanya tahkiri katika jambo lolote katika dini ya Kiislamu, huu ni miongoni mwa unafiki, na huu ni miongoni, haya ni mambo ambayo kwamba yanamtoa mtu katika Uislamu na kumpeleka katika ukafiri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuelezea makafiri, anasema kuelezea munafiqin kwamba watu hawa idha alima min ayatina shay'an, kwamba mtu akijua katika aya zetu jambo lolote, jambo la haki, jambo la kweli, jambo la asidq, basi ittakhadhaha huzwan, wanaifanyia jambo hilo mzaha, wanaona ni jambo la kawaida, wanaona ni jambo duni, wanaona ni jambo ambalo kwamba halina maana. Sasa wa fil hadith, na katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau katika wema jambo lolote, katika wema jambo lolote, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, japo kuwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa furaha. Hili pia ni miongoni mwa amali, ni miongoni mwa amali ambazo kwamba tatakiwa tuzifanye mara kwa mara. Sio ndugu yako unakutana naye kwa uso wa furaha anakufurahia, wewe unamdharau, unaona ile ni mzaha, unaona ni upumbavu, unaona ni upuuzi anaofanya. Kumbe wewe mwenyewe ndio unaingia katika makosa, unaingia katika jambo la haramu, unaingia katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tunapata kuona ya kwamba jambo lolote lile katika dini haifai kulidharau. Jambo lolote katika dini ya Kiislamu, amali yoyote iwe ni nzuri au mbaya, haifai kudharau. Usije ukaona thawabu ni ndogo ukaidharau, ukasema hichi si thawabu kidogo tu, ukadharau. Usije ukaona uovu wa aina yoyote, mdogo au mkubwa, ima ni uongo ni dhambi ya kusema uongo, ima ni uovu wa kusengenya, usije ukadharau. Uovu huu utakuingiza mahala pabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa ambao kwamba hawazichezei aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo misahafu utakuta misahafu yawekwa hovyo hovyo, pia kule pia ni miongoni mwa kuidharau aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa kudharau Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri zinafanywa, watu wanafanya mazungumzo yao ya kidunia. Hii ni miongoni mwa kupuuza dhikri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mwenye kuupa ugongo utaji wangu, mwenye kuipa ugongo dini yangu ya Kiislamu, basi atakuwa na maisha ya dhiki, atakuwa na maisha mabaya, atakuwa na maisha ambayo kwamba hatakuwa ni maisha anayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna hiyo. Kwa hivyo tunatakiwa tusidharau jambo lolote katika dini. Ukiona wenzio walifanya, wewe huna nafasi ya kufanya, basi fuata mambo mengine. Usianze kuwadharau ukaona hawana kazi, ukaona hawana shughuli za kufanya. Usidharau jambo lolote katika dini, ima la thawabu au la madhambi. Lakini pia jambo la pili, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wasukhuriyatu bil ulamai wal mashayikh, na kuwadharau wanawazuoni, kuwadharau wanawazuoni. Wamsikie Imam Shafi atajwa, wewe wamdharau, waona Imam Shafi ni mtu wa kawaida. Wamsikie Imam Ibn Taymiyyah atajwa, wewe waona Ibn Taymiyyah ni mtu wa kawaida. Imam Ahmad atajwa, waona ni watu wa kawaida. Tena baadhi ya watu wawakosoa kabisa mashehe wakubwa, maulama wakubwa, wanawakosoa, wanaona kwamba hawa wamekosea katika dini. Wewe wajuaje kama wamekosea? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kujitahidi akapatia ana malipo mawili, na yule atakayejitahidi kisha akakosea, basi yeye ana lipo moja. Sasa wewe wawezaje kujua kwamba Imam Shafi jambo fulani kakosea? Wewe wawezaje kujua kwamba jambo fulani Ibn Taymiyyah kakosea?
Wawezaje kujua? Labda iwe umesoma akwali nyingi za ulama, uwe umesoma hadithi nyingi za ulama, lakini kama huna ilmu na jambo lolote, basi usianze kuwatoa dosari, kuwatia dosari ulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba usifuatilie jambo ambalo huna ujuzi nalo, usilisimamie jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, usilisimamie, usilifuatilie, usipeleleze jambo ambalo kwamba huna ujuzi nalo. Hakika masikio, moyo na macho, haya hivi vitu vyote ni vyenye kuulizwa siku ya Kiyama. Jicho litaulizwa, masikio yataulizwa, moyo utaulizwa, kila kitu kitaulizwa. Kwa hivyo haitakiwi kuwatia dosari wanawazuoni ulama, na ndio mada ambapo kwamba tulikuwa tukieleza katika juma lililopita kwa wale ambao kwamba walikuwepo. Kwa hiyo as-sukhriyatu bil ulama, kuwadharau wanawazuoni, wal mashayikh, na mashekhe, wanawazuoni wa sasa, mashekhe wa sasa kuwadharau, wal amirina bil ma'ruf, na wenye kuamrisha wema. Watu wanaamrisha wema, wewe wawadharau, kama wale tabligh. At-tabligh ni watu ambao kwamba wanafanya kazi kubwa. Tabligh wana kawaida yao ya kutoka siku 3, siku 7, siku 10, siku 40 mpaka miezi 4. Lakini baadhi ya watu wanawaona wale hawana kazi, hawana maana, hawana mambo ya kufanya, wanawadharau kabisa, wanawaona kwamba ni watu ambao kwamba ni watu duni, watu ambao kwamba hawana kazi za kufanya. Kumbe baadhi yao utakuta ni watu matajiri, ni watu wenye mapesa, lakini wameacha mambo yao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wakatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii wale watu kama wale wanaonekana watu duni kabisa, watu walioishiwa na wakati. Kwa hivyo as-sukhriyatu bil ulama wal mashayikh wal amirina bil ma'ruf, kuwadharau wanawazuoni na mashehe na wenye kuamrisha wema, wanahina anil munkar, na wenye kukataza munkar, wale wenye kuzuia mambo mabaya yasifanyike, wasalihina, na watu wema, watu wafanya ibada. Kuna watu waitwa madarweshi, watu ambao kwamba wana daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu, watu ambao kwamba wao wamezoea kukaa misikitini, watu ambao kwamba wanafanya dhikri masaa yote. Lakini leo hii watu kama hao wanaonekana hawana kazi, wanadharauliwa, wanapuuzwa, wanaonekana ni watu duni. Walamzihim bil alqabi sayyi'a, na kuwaita majina mabaya, kuwaita majina mabaya kama majina ya leo maurafi, kama majina ya leo makahaba, kama majina ya leo majina mengi mengi mabaya ambayo kwamba hayafai kuwaita watu wema, wanawazuoni, mashehe wenye kuamrisha wema. Majina yote haya mabaya ambayo kwamba hayafai kuyaita, hawafai kuyaita kwa majina hayo, lakini watu wawaita, watu wawatukana, watu wawaona, watu walioishiwa na wakati, watu wasio na kazi. Basi kuyafanya haya yote, kuwadharau hawa wote mashehe, ulama wenye kuamrisha wema na wenye kukataza mabaya, kufurun, huu wote ni ukafiri ambao kwamba ni mukhrijun min dairati lislam, ukafiri ambao kwamba wamtoa mtu katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tuchungeni ndimi zetu, tuwaheshimuni wanawazuoni, tuwatukuzeni mashehe, tuwaheshimuni wenye kuamrisha wema na wenye kukataza mabaya. Bila hivyo tukawadharau, tukawaona hawana maana, basi sisi tutakuwa tumekufuru na tumetoka katika dini ya Kiislamu. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba amezipokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo ni hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu asema, man adali waliyan, mwenye kunifanyia mimi uadui kumfanyia mpenzi wangu. Mwenyezi Mungu aeleza, mwenye kunifanyia uadui mimi kumfanyia wali wangu, mpenzi wangu, mpendwa wangu, faqad adhantuhu bilharb, hakika mtu huyo ametangazia vita. Mtu yoyote mwenye kumtukana shekhe, mtu yoyote mwenye kumtukana mwenye kuamrisha wema, mtu yoyote mwenye kumtukana mwenye kuzuia mabaya, tayari huyu ameshaingilia katika kufanya uadui na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu tayari ametangaza vita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameingia katika kutangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna hata mmoja wetu ambaye kwamba anaweza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mmoja wetu hapa anayeweza kubishana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili ambalo ndio hilo la kwamba kuwadharau wanawazuoni, Kuwadharau mashehe, kuwadharau watu wenye kuamrisha wema, kuwadharau watu wenye kukataza mabaya na kuwadharau watu wema wanaofanya ibada, basi huu ni ukafiri ambao kwamba wamtoa mtu katika dini. Wamtoa mtu katika dini. Ikiwa wewe watu wema huwapendi, utawapenda nani? Utawapenda wasanii? Utawapenda watu wanaojiuza huko? Utawapenda watu wanaofanya madhambi? Utakuwa wewe uko pamoja na sheitani moja kwa moja. Jambo la tatu, wasukhuriyatu binnas, na kuwadharau watu wote kwa ujumla, watu ambao kwamba hawana ilmu, watu ambao kwamba hawafanyi ibada, watu ambao kwamba hawaamrishi mema wala hawakatazi mabaya, kuwadharau watu wote kwa ujumla. Basi anasema khuluqun dhamimun, hii ni tabia yenye kutukanwa, hii ni tabia mbaya ambayo kwamba inatukanwa na sheria. Asema ittasafa bihi man abghadahum Allah, hii ni sifa ambayo kwamba amesifika nayo, wamesifika nayo watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukia. Hii ni sifa ya watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukia, minal kuffari wal munafiqin, miongoni mwa makafiri na wanafiki. Hii ni sifa ya makafiri kuwadharau watu. Hii ni sifa ya munafiqin kuwadharau watu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Allah Subhanahu anasema enyi ambao kwamba mmeamini. Mwenyezi Mungu hapa anazungumza na wale wenye imani, kwa sababu hii tayari imeshakuwa ni sifa ya makafiri. Kwa hiyo waumini hawezi kufanya jambo hili. Hii ni sifa ya makafiri, ni sifa ya munafiki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao kwamba mmemsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaskhar qaumun, wasidharau watu. La yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau watu wengine. Leo ni mara ngapi kundi hili laona lile ni kundi bovu? Mara ngapi itikadi hii yaona kwamba itikadi yetu ndio sawa kuliko ile? Ni mara ngapi misikiti yaonana watu waumini wanaume, msikiti huu ndio msikiti bora kuliko msikiti ule? Ni mara ngapi hata swala za Ijumaa baadhi ya watu kutoka huko kwenda misikiti ya mbali huko, tabu zote za nini, kuacha msikiti wa karibu? Ni mara ngapi tufanya hivyo? Mara ngapi tudharauliana? Mara ngapi hatuheshimiani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasidharau watu kuwadharau watu wengine, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa wanaodharau wenzao. Mara ngapi? Mara ngapi watu waitana, nyinyi watu wa motoni, nyinyi watu wa bid'a, nyinyi watu wa zushi, nyinyi makurafi. Mara ngapi tudharauliana? La yaskhar qaumun min qaumin, hapana kudharauliana. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wanaodharauliwa wakawa ni bora, na mara nyingi inakuwa ni hivyo, wale wanaodharauliwa wanakuwa ni bora kuliko hawa wanaowadharau wenzao. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kad yaskharu al-insanu min akhar al-faqri, kuna sababu ambazo kwamba zapelekea mpaka mtu adharauliwe. Kwa sababu hizo basi zampelekea mtu mwingine hawezi kumdharau mwenzake. Kwa mfano, kuna mtu aweza kumdharau mwenzake kwa sababu ya ufukara wake. Yeye ni tajiri, ana mapesa, ana magari, anamiliki kila kitu, anamdharau yule ambaye hana chochote, hamiliki pesa, hamiliki magari, anamdharau. Sasa uhadhiruhu biqaulihi ta'ala, mimi mtu huyu namtahadharisha kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunjua riziki kwa amtakaye. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kumruzuku huyu na kumwacha yule. Mwenyezi Mungu ameamua kumpa utajiri huyu na kumfukarisha yule. Leo hii wewe tajiri wa mdharau yule, hujui kama utajiri anakupa Mwenyezi Mungu, hujui anamfanya kuwa fukara Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimdharau wewe tajiri, ukimdharau maskini, tayari umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukafiri wa moja kwa moja, ni ukafiri ambao kwamba wa mtu katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, nahnu qasamna ma'ishatahum fid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kubainisha maisha ya wanadamu kwamba nahnu qasamna maishatahum, sisi ndio ambao kwamba tumewagawanyia maisha yao, sisi ndio ambao kwamba tunaruzuku, sisi ndio ambao kwamba tunamfanya mtu awe bora, sisi ndio tunamfanya mtu awe dhalili, sisi ndio tunamfanya mtu awe tajiri, sisi ndio tunamfanya mtu awe maskini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu qasamna maishatahum, sisi tumeyagawa maisha yao. Minhum ghaniyun wa minhum faqirun, pana miongoni mwao tajiri na ambaye kwamba si tajiri, ni maskini, hana chochote, hamiliki chochote. Fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua juu ya baadhi, tukawanyanyua baadhi juu ya baadhi, kuwanyanyua daraja. Kwa hiyo kuna watu wengine tumewapa daraja, tumewapa heshima, wengine wana vyeo vikubwa, wengine wana elimu, wengine hawana, wengine ni matajiri, wengine si matajiri, wengine ni mawaziri, lakini wengine si mawaziri, wengine wana vyeo vikubwa kabisa, lakini wengine hawana vyeo. Hii hichi ni kismu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgawaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anamfanya mtu kuwa bora. Kwa nini wewe umefanywa kuwa bora unamdharau asiye bora? Umepewa sura nzuri wamdharau asiye na sura nzuri? Na haya yote ndio mambo ambayo kwamba yanatupelekea sisi tunadharauliana. Kwa hiyo haifai tajiri kumdharau maskini, haifai tajiri kumdharau maskini. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo kwamba yampelekea mtu adharauliwe ni mtu kuwa na umbo duni, mtu kuwa na sura duni. Kwa hiyo kuna mtu mwingine amepewa sura nzuri, amepewa umbo zuri, amepewa sura nzuri, lakini mtu huyu sasa yampelekea amdharau mtu ambaye kwamba sura yake kidogo si duni, ambaye kwamba sura yake ni duni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika wanadamu tumewaumba katika umbo lililonyooka, sura nzuri. Kwa hiyo viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni viumbe vizuri, hapana kiumbe kibaya hata kimoja. Sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunaonana wabaya, yule mbaya, mwingine yule mbaya aona yule mzuri, lakini watu wote kwa ujumla, vitu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla vyote ni vitu vizuri. Kwa hiyo kumdharau ambaye kwamba ameumba, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa dhammu li khaliqihi, huku ni kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ni kumtusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye pesa akamdharau maskini, mwenye daraja kubwa, mwenye heshima akamdharau asiye na heshima, mwenye mali akamdharau asiye na mali, huku ni kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kupewa sura nzuri si chochote, kupewa cheo, kupewa mali si chochote, si lolote. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu wenu, ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu, huyo ndio bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yawezekana wewe una mapesa yako lakini umdharau maskini, lakini huyu maskini akawa ana daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana heshima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana hadhi kubwa mbele ya Allah, lakini wewe ukawa ni mtu dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama yule maskini akaingia peponi na wewe tajiri ukaingia motoni. Na ni mara ngapi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba mafukara, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Isra na Miraj, alionyeshwa peponi, akaona peponi maskini ndio wengi, na kufika motoni akaona wanawake ndio wengi. Mafukara walikuwa wengi peponi kuliko matajiri. Kwa hiyo tajiri hana ruhusa ya kumdharau maskini. Mwenye heshima yoyote, mwenye kumzidi mwenzake kwa lolote, haruhusiwi kumdharau mwenzake hata mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wake mwenye kuramba kisogo na kusengenya, ole wake mtu huyu. Sasa alhumaza alhamzu huwa sukhuriya minan nas bil ishara. Humaza ni nini? Humaza ni kumdharau mtu kwa ishara. Kwa mfano kumnyoshea kidole yule, Hana lolote yule, kumnyoshea kidole. Hiyo ndio humaza. Lakini wallamzu, lumaza ni nini? Asema huwa sukhriyatu minan nas bil qawl, ni kuwadharau watu kwa maneno. Ukaanza kusema sasa kwa maneno kwamba yule hana lolote, si lolote, si chochote, hafai, haeleweki. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema wala yahqiruhu, miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu hawezi kumdharau Muislamu mwenzake. Kama kweli wewe ni Muislamu wa kweli, una imani ya kweli, huwezi kumdharau Muislamu mwenzako. Waqala Ibn Sirin, Ibn Sirin asema ayyartu rajulan, asema siku moja nilimwajisha mtu, faqult, nikasema ya muflis, kumwambia e muflis. Ibn Sirin alimkuta mtu akamwambia e muflis, e muflis. Mara ngapi tunaambiana wewe fukara, wewe maskini, wewe huna lolote, wewe huna elimu, wewe mjinga, wewe mjahili. Mara ngapi tunaambiana? Sasa Ibn Sirin asema nilimkuta mtu nikamwambia ewe muflis, wewe mtu uliyefilisika. Faqultu ya muflis fa aflastu ba'da 40 sana. Ibn Sirin asema baada ya hapo nikafilisika baada ya miaka 40. Baada ya kumwambia mwenzake ewe muflis, ewe uliyefilisika, na yeye baada ya miaka 40 akaja akafilisika. Kwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa watakiwa uitumie katika mazingira mazuri, uitumie katika kuwaheshimu watu, uitumie katika kuwatukuza, kuwasaidia mafukara na mayatima, uwasaidie. Neema ukiitumia vizuri ndipo ambapo kwamba neema ile inazidi na inaongezeka. Kutokana na wakati nitaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.